Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Amma ba'du, ayuha al-ahibbatu al-kiram, kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya tatu kwenye kipindi chetu cha amalun yasirun bi ajrin adhimin inda Allah subhanahu, amali ndogo lakini iliyomkusanyia huyu bin Adam thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa bado tunaogelea katika hili la adhana na kuonesha fadhila ya mtu kupokea muadhini, na leo tutakwenda kuangalia amali hii ambayo kwamba iliyoahidiwa ndani yake shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah. Ni amali gani lakini ambayo kwamba yenye kuweza iliyo na nafasi ya kuweza kumfikisha huyu bin Adam katika shafaa, aipate shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo kwamba watu wanatafuta watetezi, nani ambaye kwamba ataweza kuwatetea kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Unaitwa wewe hapo, unaambiwa kwamba umeibuka kwa kuipata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lipi kubwa ambalo kwamba ulilifanya? Ili ufahamu, tushirikiane pamoja katika jaula hii na katika usafiri huu. Baada ya kulifahamu, tushirikiane katika kulifanyia kazi, na chukueni bishara ya khairi biidhnillahi yawm alqiyama, tutakuwa ni wenye kuibuka na kuipata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya amali yetu ya leo katika halaka ya tatu imehifadhiwa kwa Bukhari rahmatullahi alayhi min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man qala hina yasma'u an-nida Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya mapokezi ni sahih, hayana shaka ndani yake, yako kwa Bukhari rahmatullahi alayhi, kutokamana na mapokezi ya sahaba mtukufu Jabir mtoto wa Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie na baba yake, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala hina yasma'u nida, yoyote atakayesema baada ya kusikiliza adhana, amejibu adhana, baada ya adhana akasema, akaomba dua kwa kusema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta, kama namna ilivyokuja katika hadithi na riwaya ya Bukhari rahmatullahi alayhi. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Mwenye kusoma dua hii baada ya kusikiliza adhana, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, halat lahu shafaati yawm al-qiyama, wa fi riwaya adrakathu shafaati yawm al-qiyama, itamdiriki yeye shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini maana ya kudirikiwa na shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bimaana ataipata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ameomba dua hii baada ya adhana. Ni wangapi ambao kwamba wenye kuzipoteza fursa kama hizi? Kwa siku tunasikiliza adhana kwa uchache mara tano, na pengine tusikilize adhana kwa kupitia misikiti mbalimbali. La ilaha illa Allah. Ni fursa ambazo kwamba zilizo ndogo na ni amali ambazo kwamba zilizo ndogo, lakini zimemdhamini mtu malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko wapi mimi na wewe katika kuzifanyia kazi fursa kama hizi? Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turejeshe kwake mrejeo ambao kwamba anaupenda yeye Subhanahu wa Ta'ala, na atuwafikie katika hili la kuweza kuzifanyia kazi hizi ahadithi ambazo kwamba tunazikumbushana mara kwa mara. Hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.